Naam, hiyo ni hali halisi ambayo uwanja mpya wa Singida Black Stars, na hapa ni Singida, mchezo ambao unacheza mchezo wa kirafiki kati ya Young Africans Lady ya Singida Black Stars. Hapo tunaona hali halisi ya uwanja jinsi ulivyo na jinsi unavyoonekana hapo kwenye TV yako mtazamaji wetu wa Dayo Media. Ukitazama ni hali halisi ya uwanja huo, unaona kabisa hali mazingira yanaridhisha na mazingira kwa kweli yanapendezesha. Kikosi cha Young Africans kinatimua vumbi hapa leo, mchezo wa kirafiki baina ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Hii ndio hali halisi ya uwanja jinsi ulivyo, na hicho hapo ndicho kikosi cha Young Africans kinawasili hapa mdau sasa kuelekea mchezo wao wa kirafiki Singida Black Stars. Tunamwona Kibwana Shomari wakiwasili hapa kwenda kujitisha jeramba hili la mchezo wa kirafiki wa ligi ya ni kujiimarisha, kuendelea kujiweka sawa na ligi kuu Tanzania Bara. Kumbuke kwamba sasa hivi vilabu vimepumzika kuelekea mashindano ya ngazi za timu za taifa ambayo yanafanyika kila taifa ambalo tunaona wachezaji Boka huyu hapa akiwasili, tunaona wachezaji wa Young Africans, tunaona wachezaji, ukiona kikosi cha Young Africans kama hakina tishio sana kuelekea mchezo huu ukilinganisha na kikosi cha Singida Black Stars. Namuona huyo Boka akiwa hapa, naona Frahan akiwasili hapa. Naona ni kikosi ambacho chenye furaha. Tunamwona Israel Patrick Mwenda, namuona Nkane. Tukumbuke kwamba kikosi cha Young Africans, tunamuona Jonas Mkude. Naona kikosi cha Young Africans ndicho kinaelekea kucheza mchezo huu wa kirafiki. Naona Max pia Nzengeli na Privadinho wakiteta mawili matatu kuelekea mchezo huu ambao unachezwa hapa katika uwanja wa Singida Black Stars. Mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na mchezo ambao wengi wanaosubiri kwa hamu kweli kweli. Namuona golikipa Msheri pamoja na Faridi Musa wakiwasili hapa. Ni kikosi ambacho kwa kweli kinasubiriwa kwa hamu. Tunamwona haya ndiyo zao kuwa na kikosi kipana na ni ishara ya kuwa na kikosi kipana. Tunamwona kocha msaidizi. Mchezo wa leo huu ni kujiimarisha, kujiweka sawa kuelekea mchezo ya ligi kuu ambayo itakayorejea tarehe hizi za karibuni. Na tukumbuke Young Africans wanacheza mchezo huu wakiwa na wachezaji wao takriban wachezaji watatu tu ndio unaona wapo kwenye first 11 ambao wanaanza kwenye first 11 ambao hawajaenda kwenye timu za taifa. Tuko hapa Singida kwa ajili ya kuletea update na matukio yanazidi kuendelea hapa Singida Black Stars. Hapa Singida naja kuhakikishia story mchezo wa kirafiki wa Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Kwa ubora ambao Singida nao na ubora ambao kikosi cha Young Africans, tuambie chini ya ukurasa wetu wa comment nani ambaye ataibuka mshindi kwa mchezo huu wa kirafiki. Unamuona Pacome Zouzoua, Pacome lakini style yake jamani hii kwa kweli inatisha, ni style ya peke yake. Pacome Zouzoua akiwasili hapa. Wanapanda kwenye gari kuelekea katika uwanja wa Singida Black Stars. Tukumbuke ni uwanja mpya wa Singida na uwanja tukumbuke mwekezaji wa zamani wa klabu ya Singida Black Stars, namzungumzia Mohamed Dewji Mo. Uwanja ndo alinunua na wameweka makubaliano mazuri na wameongea na Singida, wameelewana na wameweka vigezo vyote, wameridhiana. Mo kama kuachia uwanja. Tukumbuke hili ni eneo ambalo Mo alinunua misimu iliyopita kati ya hapa Singida Black Stars. Na Mo tukumbuke kwamba alikuwa anapenda soka na alikuwa mwanasoka. Haya mazingira halisi, kikosi Young Africans kikiwa na support kubwa sana polisi kuhakikisha ulinzi. Na hapa sasa ndio wamefika katika uwanja wa Singida Black Stars. Hali halisi na jinsi ilivyo, huwezi kuacha kuuza jezi, lazima uuze jezi ili mambo yaweze kuwa super kweli kweli. Hii ni Dayo Sports, tuko hapa Singida Black Stars kuhakikisha na matukio kila kinaendelea hapa katika uwanja wa Singida. Punde sio punde mchezo huu utaenda kupigwa na utakuminywa hapa katika uwanja wa Singida Black Stars. Nikutakie mchana mwanana, tupo hapa Singida naendelea kupata update na matukio yetu kupitia mitandao yetu ya kijamii. Napatikana Dayo Media pale Instagram napatikana Dayo Media, bila kusahau YouTube pale napatikana Dayo Media. Tembelea ukurasa wetu, ubao ule wa SMS, Dondosha comment yako na kumetisha sana mtu wangu wa nguvu au vipi? Yangu Dayo niko nyuma kipaza nse vyema kabisa. Wale mambo na haya. Asante.